Milango itafunguliwa mapema na kutakuwa na burudani ndani ya uwanja kwa maana mziki, ili wale ambao wataingia mapema wasiwe bored, waendelee kufurahia maisha wakati wanasubiri mchezo kuanza. Na tukiwa uwanjani safari hii tutagawa bendera uwanja mzima, ambapo kila shabiki wa Simba jukumu lake litakuwa ni kupeperusha bendera ili uwanja wote uwe mwekundu. Kwa hiyo sample ya bendera zetu zitakuwa ni kama hivi, ambazo zitakuwa zimekamilika na mjito wake sehemu ya kushikia. Kwa hiyo mwanasimba ukiingia utakabidhiwa ama utaikuta kwenye siti yako kama ambavyo tulifanya kwenye Simba Day, na jukumu lako itakuwa ni kupeperusha tu muda wote wakati tunampelekea pumzi ya moto ndugu yetu Premio de Agosto. Lengo letu ni kutengeneza atmosphere nzuri ya kuvutia uwanjani na watu wasikae tu kama wanaangalia filamu ya kutisha. Mtu apate kitu cha kumshughulisha ili mradi uwanja uonekane kwamba hii ni mechi ya Simba na hii ni ligi ya mabingwa Afrika na hii ni mechi ya kumpeleka mtu hatua ya makundi. Kwa hiyo tunajaribu kuleta vitu tofauti tofauti kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wetu wanapokuwa uwanjani wawe active kweli kweli. Lakini kwa yote ambaye atakuwa na bendera yake anaruhusiwa kuja nayo, ili mradi tu iwe nyekundu ama nyeupe kwa ajili ya kuja kuhamasisha. Kwa hiyo tuna nyekundu lakini vile vile tuna nyeupe. Kwa hiyo yote ambaye atakuwa na bendera yake asisite kuja nayo, na kwa ambaye atahitaji kununua hapo nje ya uwanja ama popote ambapo zinapatikana anunue aje nayo. Lengo ni kufanya kwamba uwanja mzima uwe nyekundu na nyeupe, ambapo ndio rangi za asili za Simba Sports Club. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu waandishi wa habari, nimesahau kwa wale ambao watakuwa na yale mafashfash ya kuwaka waka, vile vile wanaruhusiwa kuja nayo, na mechi ikiwa inaendelea utakuwa unapuliza, muhimu tu liwe jekundu kwa ajili ya kushabihiana na rangi yetu. Bado watu wanaendelea kununua na mwitikio sio mkubwa sana, kwa sababu kama ambavyo mnafahamu nature yetu wa Tanzania ya ununuzi wa tiketi ama ununuzi wa jambo lolote huwa ni siku zetu za mwisho. Tunategemea jam kubwa itakuwa kuanzia kesho Alhamis, Ijumaa na Jumamosi, pamoja na siku yenyewe ya mchezo. Na siku ya mchezo tutauza tiketi uwanjani na kutakuwa kuna kituo maalum eneo la Gwambina, zamani TCC. Kwa hiyo kama utashindwa kununua tiketi siku zote hizi, basi siku ya mchezo tiketi zinapatikana pale. Lakini sisi kama uongozi tunahimiza na kusisitiza kwamba ni vema watu wakanunua tiketi mapema, kwa sababu huwezi kujua, hizi ni teknolojia. Kwa hiyo ukitegemea siku ya mchezo alafu mambo yakawa ndivyo sivyo, usianze kulia na Mola. Na kuna malalamiko, mtu anasema kwamba unakuja uwanjani alafu unaambiwa tiketi zinapatikana Gwambina, kwa hiyo tena utoke hapa uende ukanunue tiketi Gwambina. Sasa kuepusha yote hayo, ni vema ukanunua tiketi yako mapema, ili ukija uwanjani ni moja kwa moja tu kuingia na sio tena kuchukua bodaboda kwenda kununua tiketi Gwambina. Tiketi za Platinum zinakwenda vizuri, tunataraji kwa hali ilivyo hadi kufika jioni ya leo tiketi za Platinum zitakuwa zimekwisha. Kwa hiyo yoyote mwenye nia na tiketi za Platinum, muda wa kununua ni sasa, kwa sababu zimebaki chache. Mpaka tunaingia hapa zilikuwa zimebaki takriban 20 hivi. Kwa hiyo yoyote ambaye anahitaji tiketi za Platinum, muda ndo sasa wa kununua kabla hazijakwisha. Na kumekuwa na tabia zikishaisha, zikitangaza kuisha, ndo mtu anapiga simu, hakuna mtu yote ambaye ameweka booking na hana mpango. Sasa kuepusha hayo, nunua kwa mapema ili uwe na uhakika wa kupata tiketi yako ya Platinum.
Kwenye staili ya ushangiliaji, kwa maana ya upande wa mashabiki, umekuwa ukitamani unapoingia uwanjani ukute mashabiki wanashangilia mwanzo mwisho, kabla ya mchezo na mwisho wa mchezo. Lakini kwa upande wa Simba naweza kusema katika soka la kwetu hapa Tanzania imekuwa ni tofauti kwa upande wa mashabiki. Kile ambacho wewe unakitaka kwa upande wa Simba, mashabiki kushangilia mwanzo mpaka mwisho, imekuwa ni tofauti. Ni namna gani ambavyo umejipanga sasa kuhakikisha unapoingia tu pale uwanjani unakuta mashabiki wanaanza kushangilia mpaka mwisho wa mchezo?
Ya, ni kweli ndoto yangu ni kuona tunakuwa kwanza na aina moja ya ushangiliaji, la kwanza, la pili tunashangilia muda wote. Ni kazi ngumu sana kuweza kuitimiza kwa haraka kwa sababu kushangilia ni culture, yani ni tamaduni.
Ambao sisi kama Watanzania hatuna. Sisi tunakwenda uwanjani kuangalia mpira na sio kushangilia mpira, lakini hatuwezi kuacha kuitengeneza hiyo hiyo atmosphere. Mechi hii hatutakuwa na huo huo mfumo, lakini insha Allah kwenye hatua ya makundi tumeshaanza kugroom watu kwenye matawi tayari. Tuna mpira pesa ina watu wa kushangilia, tuna terminal kuna watu wa kushangilia, kuna mpira na maendeleo kuna watu na kushangilia. Kwa hiyo tunachokifanya, tunawachukua wote hawa tunaweka kwenye jukwaa moja na wengine ambao wako tayari kujoin hiyo movement, ambapo sasa ushangiliaji utaanzia hapo. Tukifanikiwa kuweka watu 200, 300 kwenye eneo moja na wakashangilia pamoja, wakati huo tunafanya mchakato wa kununua yale magoma makubwa yale kama waliokuwa nao TP Mazembe ama waliokuwa nayo Al Ahly. Tukishanunua yale, manake tunamkabidhi mtu mmoja atakuwa anaanzisha, alafu tunampata mtu mwingine kitaalamu anaitwa chants, yani choir master wa kuanzisha. Kwa hiyo tukishapata watu hao kwenye mechi zetu za hatua ya makundi, tutaanza kupractice hiyo kitu. Tutaweka jukwaa moja na watakuwa wanafanya kitu kimoja.
Lakini tukija katika upande wa mechi yenyewe husika, mwaka jana mlicheza na Jwaneng Galaxy. Mechi ya kwanza Gaborone mlishinda 2-2. Lakini Benjamin Mkapa kipindi cha kwanza mkapata goli kupitia kwa Rally Bwalya, kipindi cha pili wakafanya mabadiliko wachezaji wawili wakaja wakawaadhibu, mkaondoshwa, mkatupwa shirikisho. Msimu huu mmeanza tena kushinda ugenini kwa dhidi ya Primeiro de Agosto, ushindi mkubwa wa magoli 3-1. Mnakuja tena nyumbani, namna gani ambavyo mmejiandaa kuhakikisha yale makosa ambayo mliyafanya mwaka jana mwaka huu yasijirudie?
Waswahili wanasema ujinga saa ya kwenda sio saa ya kurudi. Msimu uliopita ni kweli yalotukuta mbele ya Jwaneng Galaxy ni kwa sababu psychologically tayari tulikuwa tumeshaamini kazi imekwisha. Kupata goli mbili away Botswana ilimfanya kila mmoja ajisikie yupo comfortable, kwa sababu hatujawahi kushinda goli mbili away. Kwa hiyo tukaona hiki ni kitu kipya na hakuna anayeweza kupindua matokeo. Na walipokuja hapa tukaweka msumari mwingine, tukaanza sherehe, tukajua shughuli imekwisha. Mwenzetu Jwaneng akabaki na discipline ya kwamba gemu haijaisha. Sisi tumeshaanza kushangilia tukiwaza tutapangwa na nani hatua makundi. Mwenzetu ame put 100 concentration ya kuona kwamba inawezekana kutoboa hapa. Sasa safari hii tumeshinda bao 3 Angola, lakini hatujafurahia kwa sababu kwanza imetukumbusha kwamba tumeshawahi kuwa na situations kama hii, ngoma ikaja ikapinduka. Kwa hiyo tumeshinda, hatujafuzu. Tunaingia kwenye mchezo wetu dhidi ya Primeiro de Agosto tukiwa na concentration ya 100% ya kuona kwamba hii mechi haijakwisha. Hii mechi bado tunahitaji kupambana kwa dakika nyingine 90 ili tuweze kufuzu. Lakini kama haitoshi, kiwango cha Jwaneng, kiwango cha Primeiro kilitushtua hasa dakika za mwisho, namna ambavyo walikuwa wanatupelekea moto. Kwa hiyo maana yake ni kwamba watakuja kuishia pale pale ambapo watakuja kuanzia pale ambapo waliishia kwenye mechi iliyopita. Na mechi hii hawana sababu ya kukaa nyuma, hawana cha kujilinda, watafunguka zaidi. Na bahati mbaya mazuri, wana watu wazuri kwenye flanks, kwenye kukimbia na kwenye kuanzisha mashambulizi. Kamuulize Shabalala, anajua namna gani alipata tabu ya kuwadhibiti. Kwa hiyo sisi kama Simba tunasema kwamba mechi haijaisha, na ndio maana tumetoa macho kweli kweli. Tumetoa macho kuona ya kwamba tunakwenda kumaliza kazi, na hatuhitaji kufuzu kwa faida ya magoli ambayo tumeyafunga Angola. Tunataka kufuzu kwa magoli mengine ambayo tutayafunga Benjamin Mkapa ili mashabiki wetu wafurahi, sababu kama utacheza dakika 60 pasina kupata bao, tutafurahia tumefuzu, lakini ile moment ya kufurahia goli unakuwa hujawapa mashabiki wako.
Labda Ahmed kitaalam, kwa sababu bahati nzuri naona element za ukocha kidogo. Kilicho watu wanatafsiri kwamba ile timu ni dhaifu. Hebu ukiacha kuzungumza kama PR, kama kocha, ni kitu gani ambacho mliwazidi wale pale kwao mkapata magoli matatu?
Primeiro de Agosto sio dhaifu kama ambavyo watu wanasema na watu wanadhani, lakini Afrika hii kila timu itaonekana dhaifu ikicheza na Simba Sports Club. Tulivyofunga Al Ahly hapa, kuna watu wakaona Al Ahly ni ya kawaida, lakini Al Ahly akaenda akachukua ubingwa na akaenda akacheza Akaenda kucheza kombe la dunia ngazi ya club ambaye amefungwa Benjamin Mkapa na Simba Sports Club. Kwa hiyo Primeiro de Agosto ni wazuri. Nini ambacho tumewazidi ni mbinu za Mwalimu Juma Mgunda na Selemani Matola. Tulikubali kuachia wao mpira wa uchezee, wakawa wanatushambulia vya kutosha. Nafasi ambazo zilikuwa zinapatikana, counter attack ambazo zilikuwa zinapatikana, tukaweza kuzitumia vizuri. Tazama goli la pili ambalo tulishambuliwa, movement ambayo alianzisha Muzamil Yasin akaondoka mpaka anakuja kutoa pasi na patikana goli, ni counter attack. Counter attack kama mmefanya training vizuri, ni sehemu nzuri sana ya kupata bao, kwa sababu unawakuta wapinzani wako wako wanasema nini? Sema wametawanyika, wametawanyika.
Wametawanyika.
Kwa hiyo ukiweza kuutilize nafasi za counter attack una uwezo wa kupata mabao mazuri. Hata goli ya pili, tazama ambavyo movement ilianza, Chama anakuja kutoa pasi ya mbali kwa Moses Phiri, Phiri anakwenda anafinya, watu wanafunga. Tulikuwa wazuri sana kwenye counter attack. Na tafsiri ya kupata counter attack maana yake ni kwamba timu yenu ilikuwa inashambuliwa, mmedhibiti shambulizi, mmefanya counter attack. Kwa hiyo Primeiro de Agosto tuliwafunga kwa akili ya kuwavizia, waliingia kwenye mtego wetu wa kuwaachia watushambulie, alafu akipoteza mpira sisi tuwafanyie counter attack na tuwafunge. Tusingekuwa na watu wazuri kwenye kutumia nafasi zile, counter attack zote tungekosa, manake ingekuwa ni 1-0 ama 0-0.
La mwisho labda.
Awe uliza tu, mwisho vipi bwana?
Ah, okay, sawa sawa.
Si wiki yetu hii Simba Sports.
Kila mechi msimu uliopita mlikuwa mna kauli mbiu yenu. Msimu huu mmetangaza kauli mbiu kabla ya msimu haujaanza moja tu, unstoppable. Mnaenda nayo hii ama mchezo huu mtatangaza nyingine?
Kauli mbiu yalikuwa ndio maisha ya Simba Sports Club huko nyuma, na zilitusaidia sana kutengeneza hamasa kwa ajili ya kuwaita mashabiki wetu. Ziko kauli mbiu nyingi ambazo tumezitumia, kuna Toto wa, kuna War in the, zilikuwa nyingi. Sasa msimu uliopita wakati tunajipanga kuanza maisha ya kauli mbiu, kuna timu nyingine na zenyewe zikaiga maisha ya kauli mbiu. Wakaja na Return of the Champions. Sasa tukasema huku ni kutukanisha kauli mbiu. Kwa hiyo sisi ili kujitofautisha na wao, sisi wacha tuachane na maisha ya kauli mbiu, na tukasema ya kwamba tukizindua kauli mbiu ya msimu ambayo pia na yenyewe tunakoelekea tutakuja kuachana nayo, kwa sababu hii leo ukitafuta kauli mbiu ya msimu ya Man City huwezi kuipata. Kwa hiyo tukaamua kuachana na maisha ya kauli mbiu ya match to match, tukaamua kuwaachia wadogo na wenyewe waishi na maisha ya kauli mbiu, kwa sababu wameshaiga kutoka kwetu. Kwa hiyo na sisi tukawaachia. Bahati mbaya wao kauli mbiu ambazo wanazianzisha na kuzitumia haziwasaidii, wanafungwa kila siku. Sasa haiwezekani Simba Sports tuwe na kauli mbiu alafu wengine wawe na jua na mvua, wengine wawe sio na remontanda. Sasa inakuwa haina maana. Kwa Simba lazima tuwaachie hawa wengine wafanye mambo yao ya kitoto. Simba Sports Club to concentrate kwenye ubora wa wachezaji.
Katika kila timu duniani
Wewe umeuliza mengi bwana.
Utauliza
Kwenye ushiriki wa kimataifa hapa Tanzania timu nyingi zinashiriki. Kujifunza kwa mwenzako si mbaya. Young Africans wamepata sare hapa kwa Mkapa, kitu ambacho kinaweka uzito kidogo kwenye mchezo wao wa marejeano. Kuna kitu cha kujifunza hapo ama wao wanapaswa kujifunza kwenu kwa kile mlichokifanya nje? Nani anajifunza kwa mwenzake?
Kwa kuwa sisi tumefanikiwa, kwa hiyo wao wanapaswa kujifunza kutoka kwetu. Sisi hatuwezi kujifunza kwa mtu aliyefeli, tutakuwa tunarudi nyuma. Kwa hiyo wao wana mengi ya kujifunza kutoka kwetu, waone ni kwa namna gani Simba tunafanikiwa kwenye mechi hizi za kimataifa.
tunasema katika kila timu duniani kote inakuwaga na nyimbo yake ambayo unakuwa naimba mashabiki kwa ajili ya kuleta hamasa uwanjani, wachezaji wazidi kupambana. Ni Simba mmekuwa na nyimbo yenu tuwaamini macho yao, ndio nyimbo rasmi ya Simba.
Ama kuna nyimbo official ambayo mmeipanga kwamba hii ndio itakuwa ni ya Simba ya kudumu, mashabiki wanapoingia wanaanza kuimba hiyo, na wachezaji wanapoingia uwanjani wanapoanza kuisikia nyimbo hiyo, hali inabadilika uwanjani, napambana kupata matokeo.
Wanajua. Ni kweli bado tuna hiyo changamoto ya kupata club anthem ambayo itatutambulisha. Tukiwa Angola likapigwa goma lao moja, afu halina maneno mengi au maneno mengine ya Kireno sikuelewa, lakini walikuwa inaimbwa Dia Gosto, Dia Gosto uwanja mzima. Of course kuwa na watu wengi, lakini unaona watu wanaitikia ile Dia Gosto. Kwa Simba hatuna huo wimbo, zimeshatungwa nyimbo nyingi hapa, lakini bado hazina ile quality ya kusema kwamba hii inafaa kuwa nyimbo ya klabu. Ziko nyimbo nyingi zimeimbwa, lakini nyingi zinakufa. Wimbo anatajwa Ahmed Ally kwenye wimbo, kisha kutwa Ahmed Ally amenyolewa, ameondoka, wimbo unafia hapo. Wimbo anatajwa Jibu, kisha kutwa Jibu anaondoka, wimbo unafia hapo. Wimbo anatajwa Chama, Chama akiondoka, wimbo unafia hapo. Kwa hiyo tunahitaji kupata wimbo ambao hautakuwa unaishi milele na milele. Hawaamini macho yao ilikuwa tu kwa ajili ya zimamoto. Tunafanyaje kipindi hiki cha mashindano? Ndo tukaichukua Hawaamini Macho Yao, na of course imetake over vizuri, lakini bado nahitaji kuwa na wimbo formal ambao ukipigwa kwanza unapata ile hamasa, lakini vile vile unapata hamu ya kupambana, kwa sababu kuna kitu kinakuhamasisha na inatambulisha kwamba hii ni wimbo wa Simba Sports.
Bwana, kwanza nakupa hongera kwa sababu kuna maneno ambayo uliyatumia wakati mnatambulisha wachezaji, ile neno lete mzungu lilifanya vizuri sana. Kuna baadhi ya watu wakaibuka kama wasanii wakubwa kwenye mitandao kupitia hilo neno, lakini kuna baadhi ya watu wengine ambao ni wazungu wenyewe. Kuna dada mmoja aitwa Isabella nadhani kama kuna watu wanamfuatilia, msanii huyu yuko pale WCB, ametoa wimbo wake naye kupitia hilo hilo neno lete mzungu. Bahati nzuri si wengine nyumbani mtaani kwetu tunaishi na watoto, mtoto wa miaka 2 anatumia neno lete mzungu. Wewe ambaye umelianzisha kwa maana kulitamka na limeenda viral, kuna namna yote licha kwamba mzungu mwenyewe hayupo, kuna namna yote ambayo unaweza licha kwamba unajivunia, lakini namna gani unaweza ukalitumia kuboost kwa namna moja ama nyingine, pengine hata kuendelea msimu mzima?
Lile lilishapita, lilikuwa ni maalum kwa ajili ya utambulisho, na bahati mbaya ama nzuri ni kwamba mhusika tena hayupo. Kama angekuwepo manake tungeendelea kulitumia kwa ajili ya hamasa kuelekea kwenye mechi yetu. Lakini niseme tu ya kwamba limefanya vizuri, na hii inaonyesha ukubwa wa Simba, kwamba Simba tunaloanzisha watu wanalikubali, wanalipokea na maisha yanafanya vizuri.
Ahmed, katika kauli ya kumpata Mgunda mlitoa wa muda. Kwa hizi mechi alizocheza mnafikiri Mgunda analeta ile test ya mpira wa Simba mnaotamani au ni aina ya timu mlizokutana nazo ndio mnakuta anashinda?
Mgunda anafanya vizuri na kila mmoja anaona ya kwamba Mwalimu Juma Mgunda anafanya poa sana. Ile Simba yetu ambayo tulikuwa tunaitaka tunaiona chini ya Mwalimu Juma Mgunda, speed, accuracy, namna ambavyo watu wana attack, watu wanamvamia mpinzani akitupokonya mpira. Ndio Simba ambayo tunaitaka, na boli inatembea, yani mapasi mengi mengi yanatembea, na ndio kauli mbiu ya Juma Mgunda kwamba boli boli itembee. Kwa hiyo hatma ya Mgunda ndani ya Simba Sports Club, naamini bodi ya kurugenzi liko mikononi mwao, watafanya maamuzi, lakini kwa sasa status yake ni ile, ni mwalimu wa muda, na sisi kama Simba hatujutii hata kidogo kumkabidhi timu Mwalimu Juma Mgunda, kwa sababu ametupa kile ambacho tulikuwa tunakihitaji, na tunaamini kabisa atatupeleka makundi, na kufika tarehe 31 ya mwezi huu wa Oktoba tutakuwa tumekaa kileleni kwa pointi 3 dhidi ya Yanga, 3 dhidi ya 6 dhidi ya Azam FC.
Semaje?
Tumalize.